Nikupongeze sana dada yangu Fatma, na mimi nataka nipongeze bunge hili la 13, wanawake 47 wanavyochapa kazi. Ilikuwa zamani Ngafu haionekani, mwaiona hamuioni? Kuna raha, kuna raha. Hawa kina mama, hebu tuwapatieni makofi ya nguvu hawa kina mama 47, kwa sababu hizi pesa zimekuja kuwafaidi nyinyi. Na hapo zamani ilikuwa wenzetu wakipata wazifanya makatafunua. Sisi tukasema kiti cha kina mama hakiwezi kutolewa kwa sababu ya uzembefu wa viongozi wengine. Tulivyoingia sisi, na mmeona wale ambao wamerudi pia, nataka kuwapongeza, waliregeshwa bungeni kwa sababu walifanya kazi, kama kina mama Esther Passaris, mama Adagala na wengine ambao wamerudi, walichapa kazi ndio maana wakarudi. Kwa hiyo mimi nawaombeni wakazi wa Kwale, muna kina mama hapa nawaona wamama wawili ambao wako katika county level. Mimi ninamuenzi sana gavana wenu Fatma Achani. Yaani yule mama amepiga kazi, ukiangalia katika Auditor General Report Kwale iko sawa sawa kabisa, wametumia pesa vizuri. Jamani, Achani anatosha atoshi? Achani atosha atoshi? Wale wengine wasubiri mama amalize 10 zake ndio waje waulize. Kina mama
Oye!
Achani!
Oye!
Juzi tumekuwa na Mvurya kule Mombasa, nikamwambia Mvurya, you set a very good precedent. Sasa mama Achani ameingia kiatu cha Mvurya, naona anapeleka kazi shwari kabisa. Nimepita barabarani kule, naona maendeleo tu ndani ya Kwale ambayo nilikuwa siyaoni zamani. Jamani, mkimwacha mama Achani, shauri yenu. Hatuachani na nani? Kina mama wamesema hatuachani na Achani. Na hapa kwa Fatma Masito, wangapi mnasema tano tena? Masito tano tena. Jamani, yule tunasema mgale mueni, haki yake mpeni. Kina mama mnatunukiwa hapa na mama Fatma na Achani. Na nimeona hapa JK Simba, dada yangu yuko hapa Hanifa. Hanifa hey! Hawa wote ni mama ngangari na wanachapa kazi. Kwa hiyo kina mama msiwawache hawa kina mama. Nikirudi kwa mfuko wa Ngafu, leo tuna public participation. Hata nimetoka Mombasa, kina mama wamejaa ofisi wanasema Ngafu isiondolewe. Nataka niwaulize kina mama wa Kwale. Umeona Baba Raila Amolo Odinga amekuja kumsupport huku Ruto ili aweze kufanya kazi. Ametupatia waziri Mvurya hapa Mombasa, ametupatia waziri Joho anachapa kazi. Ule ametoka ODM. Tukiangalia kwenye pesa Treasury ametupatia waziri ambaye ni John Mbadi. Sasa zile deni tulikuwa tunadaiwa ya Eurobond, deni Mbadi ameshughulika nayo, analipa mpaka imeisha. Jamani, Ruto anafanya afanye?
Anafanya Kigongo.
Si alikuwa amekosa tu wale wa kumsaidia, si ni kweli? Wangapi tunasema Ruto tano tena, Ruto tano tena? Kwa hiyo watu wajipange, sisi tumeamua kama Ruto ameweza kusaidia ndani ya pwani, tunaona barabara zinaingia, tunaona mawaziri tumechukuliwa huku, kina Aisha Jumwa wamepewa manafasi, kina Mvurya wako ndani. Jamani, akupendaye mpende, kweli urongo? Na mmeshaambiwa hapa mambo ya SHA, mimi siwezi kurejelea tena, lakini kina mama, hospitali ziko, jiungeni na SHA muweze kulipiwa yote. Hata wale kina mama wajawazito mkienda kule kujifungua ni bure. Kina mama we, Ruto we, Raila we, Masita we, Achani we.
Oye! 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 Oye!
Mheshimiwa Fatma, Mwenyezi Mungu akutangulie mbele.
Naam, dadangu. Naam. Amina inshallah.
Nisichukue muda mrefu, lakini nakuombea Mungu, umefanya kazi ndani ya Kwale.
Amina, asante.
Nina imani roho za hawa kina mama ziko pamoja na wewe. Kwa wewe shika kasi, shika kazi, usiangalie nyuma. Mawe ambayo huwa tunarushiwa Tunachukua tukijengea, hauregeshi nyuma.
Okay.
Mi Mombasa niko ngangari, nimeambia watu huko Mombasa kiatu cha Mama Zamzam ni kubwa, akivaliwi sahihi mpaka nimalize zangu, niseme nimetosheka kufanyia watu kazi, ndio mwingine aje. Lakini hawa wanakuja, wanaokuja nyuma na waambie ni kama kile kiatu cha baba, unachukua unavaa mtoto, utazunguka hapa kidogo, utampatia baba viatu vyake.
Wapi wewe?
Masito na wewe yawe hivyo hapa ndani ya Kwale, wazunguke zunguke na wewe usiache hawa kina mama.
Waambie
Mwisho namalizia kabisa nikisema wanawake mnapigwa sana majumbani, femicide imekuwa nyingi sana. Ongeeni na watoto wetu wa kike, mtu asimdanganye na vitu ndogo ndogo. Sahii watu wanachukua body organs, yale viungo vya mwili wakienda kuuza, wanachukua moyo, wanachukua maini. Ndio mnaona watoto wetu wanachukuliwa, wengine ni wapenzi wao, lakini wanaenda wanawaua. Mimi nawaomba kina mama, ndoa ni baraka kutoka kwa Mungu, lakini mtu asikufanye punching bag. Nyinyi kina mama mna haki ndani ya katiba. Mmebeba mimba miezi 9 kuzalia waume zenu watoto. Mama hachapwi kwa fimbo, mama uchapwa kwa mapenzi, mama uchapwa kwa sunti, mama uchapwa na raha. Kina mama oye! Kina mama oye! Na nyinyi msifanye kiburi kwa waume zenu.
hatufanyi
Tumeambiwa mwanaume ndio mlango wako wa pepo. Kweli urongo?
kweli kweli.
Waheshimuni waume zenu mpate pepo, lakini awali ya yote na waombeeni Mwenyezi Mungu awape furaha katika mapenzi yenu, katika ndoa zenu na katika kizazi chenu.